Kina mama, kumbukeni Tabita, tafsiri yake ni Dorokasi. Wakati alipokufa watu walilia sana kwa ajili ya matendo yake.
Kwa ajili ya matendo yake, hatimaye wakamwita Petro.
Petro naye akasimama na kumwombea, akamfufua.
Enyi akina mama, kumbukeni Tabita, tafsiri yake ni Dorokasi. Wakati alipokufa watu walilia sana kwa ajili ya matendo yake. Enyi akina mama, kumbukeni Tabita, tafsiri yake ni Dorokasi. Wakati alipokufa watu walilia sana kwa ajili ya matendo yake.
Haleluya. Unamu mko saa mna bamama, lakini kwa hii nyimbo kabisa inaimbiwa hapa iko saa bamama hatuko hata kabisa. Tuko saa bamama hatuko, vigelegele tena kwa waimbaji wetu. Bana kulwangu mimi naona saa ni mahubiri tu, hata bangeendesha tu kuimba tu hivi tu na tunaenda tu kunyumba. Juu maana yake banatufikisha shie bamama. Bamama tuko saa Dorcas wala tuko bamama wengine. Batatukumbukia shie kunini, kumatendo gani? Bamama tuko sawa mama yetu Dorcas. Alikufa lakini jua matendo mazuri watu waliomba mpaka mama akarudia. Sijua kama na shie kwa matendo yetu wanaweza kuomba hata turudie banduku. Banaweza omba tukarudie wala shie tuko na matendo mengine ya kupita mama Dorcas. Antuka tupigie tena waimbaji wetu makofi, tupigie wamama, tuwapigie tena makofi waimbaji wetu. Antuka Mungu awabariki, awabariki sana kabisa. Mnatufurahisha sana kwa hii nyimbo, inatufariji sana si wamama. Amena tena. Tunafikia tena muda wetu wa sifa na maabudu. Banduku, ba mama yetu humu biko saa, sio tutasema aje. Leo ni siku ya bamama, bakishaanza imba, bamama bote baisha ikala, bababa ndio wanasimama baanze cheza. Bamama bote biko chini. Banduku, leo ni siku ya bamama, tuchangamuke. Bababa baizi kutupita banduku. Leo ni sikukuu yetu. Inakosa leo haiko sikukuu yetu, ni siku tu kawaida tu sana ingine bamama. Tuchangamuke. Wakati waimbaji wanaanza kuimbia nyimbo ya sifa na maabudu, tunajionesha wamama tusimame kama vile watoto wetu walituimbia hapa. Shadraki, Meshaki na Abednego walimwabudu Mungu wa Israeli. Sasa wewe unataka ubakie chini uko naabudu Mungu wa miungu wala? Banduku, tusimame tumwimbie Mungu wetu nyimbo za sifa. Karibu kwa waimbaji wetu. Hapa tunakuwa na kitunga cha sadaka cha kumi na shukrani. Karibu tena wamama, na tutoe sadaka zetu. Karibu kwa waimbaji.
Mashaka tena, Yesu ameniokoa, sina mashaka tena, Yesu ameniokoa, sina mashaka tena, Yesu ameniokoa, sina Jioni.
It's not by my will, but it's God's will.
Mungu ndio alipenda leo nisimame na mimi hapa nihubiri na nyinyi, nifundishe neno lake, nichangie na wamama wenzangu neno la Mungu. Asante kwa
It's God who let me be here today to spread the gospel to my fellow women.
Tutaenda kukawia.
We are not going to waste time.
Somo letu la
Our topic for today,
leo ni umuhimu wa maombi.
our topic today is the importance of prayer,
Umuhimu wa maombi ya kufunga.
the importance of fasting,
Umuhimu wa maombi ya kufunga wa mama. Tuko? Umuhimu wa maombi ya kufunga ndio tutajifunza kwa mchana wa leo.
the importance of praying fasting is what we are going to talk about today.
Kuna tofauti kati ya maombi ya kawaida na maombi ya kufunga.
There's a difference between fasting, a normal prayer service, and fasting service.
Maombi kawaida ni ile yenye unazungumza na Mungu.
A normal prayer is when you talk to God,
Ni maombi wakati unapoomba unaongea na Mungu wako.
is when you talk to your God.
Ni ibada kwetu sisi wa Kristo.
It's a service to us Christians.
Ndiyo maombi ya kawaida.
That is what prayer is.
Kuna utofauti, nishasema kuna utofauti kati ya maombi ya kufunga na maombi ya kawaida.
I already said that there's a difference with the normal prayer service and the fasting prayer service.
Sasa maombi ya kufunga kwetu sisi wa Kristo
The fasting prayer service
ni muhimu sana.
is very important.
Maombi ya kufunga
The fasting prayer service
ni kuzungumza na Mungu wako, kumsihi Mungu wetu aliye mbinguni,
is talking to, communicating with God and asking to God,
kumulilia Mungu,
to cry to God,
kujiachilia mbele za Mungu.
and to surrender yourself to God.
Manake kujidharau wewe Mkristo ndio maombi ya kufunga ile.
That is what fasting is.
Kujidharau, kujiona uko bure, ndio maana ya maombi ya kufunga. Ni kumulilia Mungu, kumuombolezea, kuomboleza mbele za Mungu, ndio maana ya maombi ya kufunga.
Crying to God.
Pale tushasikia kama maombi kawaida ni ibada.
We've already
Sawa, leo sisi tuko hapa saa hii, tuko muibada, tuko tunaomba sote, lakini maombi ya kufunga ni tofauti na maombi ya kawaida. Maana ukienda kwa maombi ya kufunga, kama wamama tunaposema tunaenda kwa maombi ya kufunga, kama tunafungaka sijue, unafungaka unaambia Mungu, leo nitaacha kukula, kukunywa, nitafanya siku mbili, siku moja nikiomba Mungu wangu juu ya hili na hili.
prayer,
Maana tunajikana sisi,
surrendering yourself to God when you talk to God and communicate with Him, crying to Him for all your problems,
tunamlilia Mungu wetu kwa mashida zenye tuko nazo. Ndio maana ya maombi ya kufunga.
is the difference between fasting.
Hatutaenda kukawia, tutasoma neno la Mungu.
We are going to read the Word of God.
Mama mchungaji utatusomea
We're going to read the book of Matthew chapter 4.
Mathayo sura 4 mstari wa kwanza hadi wa 11.
Matthew chapter 4, verse 1 till 11.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Mathayo sura 4 mstari wa kwanza 1 hadi 11. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Kisha Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu kuingia nyikani ili akajaribiwe na Ibilisi. Baada ya kufunga siku 40 mchana na usiku, hatimaye akaona njaa. Mjaribu akamjia na kumwambia, kama wewe ndiye mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mikate. Lakini Yesu akajibu, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ndipo Ibilisi akamchukua Yesu mpaka mji mtakatifu wa Yerusalemu na kumweka juu ya mnara mrefu mwembamba wa hekalu. Akamwambia, kama wewe ndiye mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa kuwa imeandikwa, atakuagizia malaika zake, nao watakuchukua mikononi mwao, ili usije ukajikwaa mguu wako kwenye jiwe. Yesu akamjibu, Ndipo Ibilisi akamwacha, nao malaika wakaja na kumtumikia. Amen.
Amena. Mama anatusomea pale neno la Mungu. Nikizani sote tunajua juu ya hii somo kisi Yesu alipojaribiwa na shetani.
She read the scriptures, and we all know when Jesus was tempted by Satan.
Pale neno la Mungu linatufundisha sisi Wakristo
The Word of God is teaching us Christians
namna ya kupata nguvu za Roho Mtakatifu.
how to get the Holy Spirit.
Hii namna ya kupata nguvu za Roho Mtakatifu tutaipata kupitia maombi ya kufunga,
When we want the Holy Spirit to be with us, we'll get it through fasting prayers.
na ndio iliyotuma Yesu yeye mwenyewe anashinda shetani.
And that is one of the reasons why Jesus was able to conquer the devil.
Yesu alijaribiwa na shetani, lakini alishinda sababu ya maombi ya kufunga.
Jesus was tempted by the devil, but he conquered because he had the power of prayers with him.
Kama Yesu mwenyewe alijaribiwa na shetani, kwa nini sisi Wakristo sasa tunapojaribiwa tunaonesha Mungu nini? Hatufungi, hatuombe Mungu. Inatubidi sisi Wakristo kufunga maombi ili tuoneshe Mungu naye atatushindia.
If Jesus was able to be tempted by the devil, then who are we humans? So we should be able to fast, pray, so we can get the Holy Spirit to help us win.
Tutapata nguvu za Roho Mtakatifu ni kupitia kufunga maombi.
We will get the Holy Spirit through prayers.
Tunapofunga wamama ndio tunapata nguvu za Roho Mtakatifu.
When we fast, we get the Holy Spirit.
Amena.
Amen.
Wamama tupo. Tutapata nguvu za Roho Mtakatifu ni kupitia kufunga maombi ya kufunga.
We will get the Holy Spirit through fasting.
Hatutapata Roho Mtakatifu na hatufungi. Kama Yesu tunaonyeshwa hapa Yesu alijaribiwa.
We can't get any Holy Spirit by just not praying. Jesus was tempted by the devil.
Kama Yesu alijaribiwa, sisi Wakristo tunapojaribiwa tunamuonesha nini? Ni kunyamaza kimya wala?
If Jesus was able to be tempted by the devil, then who are we? What do we show God?
Sisi Wakristo yatubidi kufunga maombi.
We as Christians should fast and pray.
Yesu alijaribiwa na shetani namna yake yote.
Jesus was tempted by the devil in all means.
Alioneshwa kwamba amuru mikate, majiwe iwe mikate.
He was asked to turn stones to be bread.
Alioneshwa na shetani apande kumlima ajitupe, ataamuru wa malaika wa mlogote.
He was asked by the devil to also go up on a mountain and fall so that angels can come and save him.
Alijaribiwa na shetani, lakini alimshinda shetani sababu ya maombi ya kufunga. Yesu alifunga.
He was able to conquer the devil because he was fasting.
Ndio maana sisi Wakristo inabidi tufunge maombi, maombi ya kufunga
That is why we as Christians are supposed to be doing fasting prayer services so we can conquer the devil.
ili tumshinde shetani. Tutaenda kusoma tena somo, mama utusomee tena Mathayo 17
We are going to read the book of Matthew, chapter 17, chapter 17, chapter 17, verse 15 through 21.
15 mpaka 21.
15, 17 hadi
17, 15 to.
21.
15, 17, 21.
17, 15 hadi 21.
17, 15, 21. Tusome katika jina la Yesu Kristo. 17 inasema, Yesu akajibu, enyi kizazi kisichoamini na kilichopotoka, nitakaa nanyi hata lini? Nami nitavumilia hadi lini? Mleteni kijana hapa kwangu. Yesu akamkemea yule pepo mchafu, akamtoka yule kijana, naye akapona saa ile ile. 19. Kisha wanafunzi wakamwendea Yesu wakati ambapo hakuna watu, wakamuuliza, kwa nini sisi hatukuweza kumtoa? 20. Akajibu, kwa sababu ya imani yenu ndogo. Ninawaambia kweli, mkiwa na imani kama punje 21. Lakini hali kama hii haitoki ila kwa kuomba na kufunga. Amen.
Amena. Hapa tunasoma neno kuhusu Yesu, kisi alipomponya huyo ambaye alikuwa na pepo.
We read the story where Jesus was able to heal a person possessed.
Na wanafunzi walijiuliza, wao walishangaa kuona kisi Yesu anaponya, lakini waliuliza Yesu swali, kwa nini sisi maana waliuliza Yesu swali juu ya nini hao hawako wanafanya hivyo Yesu kunafanya.
His disciples were shocked and surprised, and they asked him why they were not able to perform the same miracles as he did.
Lakini unasikia jibu ya Yesu aliwapatia.
And you can hear the answer that Jesus gave to them.
Yesu aliwapatia jibu ya kusema,
Jesus told them,
lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
by this way it can't be removed, but only by prayer and fasting.
Yesu anatuonesha namna ya sisi wa Kristo kufunga. Sababu kama hatufungi sisi wa Kristo, hatuwezi hata kutoa pepo yoyote.
Jesus is setting an example for how we should be able to cast demons.
Hatuwezi hata kushinda shetani na jaribu kama sisi wa Kristo hatufungi.
Without fasting or praying, you can't be able to rebuke any demons.
Hatuwezi pata nguvu za Roho Mtakatifu au karama zetu zisonge mbele kama hatufunge sisi wa Kristo.
We cannot get the Holy Spirit if we don't pray, or we cannot receive the fruits from the Holy Spirit if we don't have prayer or fasting in our lives.
Yesu anatuambia sisi wa Kristo tukue muhali ya kufunga, kusali na kufunga.
Jesus asked us Christians
Sio kwamba kuomba kawaida peke yake inatosha.
to always fast and pray, not just pray.
Wamama tunafunga? Hatufungi. Wamama tupo? Tunafunga mafungo ya kuombea jamaa zetu, waume zetu, watoto zetu, hata nyumbani, nchi zetu kwenye tulitokea, wamama tunafunga.
Do we pray for our families? Do we fast for our families, our children? Do we fast for our countries? Do we fast for our families?
Yesu mwenyewe anatuonesha hapa wamama tufunge.
Jesus set an example for us to fast.
Tufunge mafungo ili tumshinde nani?
We should fast so we can conquer the devil.
Shetani. Tufunge mafungo ili tupate nini? Uzima wa milele.
We should fast so we can get the kingdom of God.
Hatutabakia tu Marekani sababu sisi wengine tunasema kwamba tulishafika.
We will not end up in America for the rest of our lives.
Hatuyafika bado. Wengine wanasema tulishafika, hatuyafika bado.
Some people think we're done. No, we're not.
Tunapaswa kufunga maombi
We're supposed to fast
ili tumshinde shetani.
so we can conquer the devil.
Hapa tunasema, tunafundishwa kwamba Yesu alijaribiwa. Kama Yesu alijaribiwa
We are being taught that Jesus was tempted. So if Jesus was able to be tempted
na akashinda shetani, ni sababu ya alifunga.
and he conquered the devil, it's because he fasted and prayed.
Yesu yeye mwenyewe alikuwa anafunga. Na sisi anatuonesha kwamba tufunge mafungo,
And he's showing us that we should fast
tusali na tufunge ili tumshinde nini? Shetani.
and pray so we can conquer the devil.
Ndio maana hapa alijibia wale wafuasi kwamba namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga peke yake.
That is why he answered to his disciples that it is only by fasting and prayers that you will be able to do all the miracles.
Huduma zetu za kuimba, za kuhubiri hazitaendelea mbele kama hatufungi.
Our ministries of singing, preaching will not go forward if we're not able to fast and pray.
Hatutaendelea mbele kwa kazi ya Mungu bila mafungo.
We cannot continue in the work of God without fasting or praying.
Na kazi ya Mungu ikingali pale, wamama tufunge hata kwa kanisa letu, sababu shetani anakuwa mwivu hata kwa kanisa.
The work of God is still there. We should fast because the devil is jealous of him.
Wamama kama hatufunge, shetani atatuiba zamu.
If we don't fast, the devil will take our place.
Inabidi hata siku moja unajitoa unasema sitakula leo, nitafunga kwa ajili ya kanisa letu.
Just take a day and fast for the church
Hata Mungu aongeze watumishi, Mungu aongeze watu kanisani.
so that God can bring more servants to his house.
Wamama tunafunga? Hatufungi wamama. Kama samedi Saturday tunakosa hata wamama, tunafunga kweli?
Do we actually fast?
Tuambiane ukweli, tunafunga?
Because we do not even show up to the prayer sometimes.
Wamama tujikaze kwa hali ya kufunga. Maombi ya kufunga ina nguvu, maana ndio ilimshinda hata shetani.
We should fast and pray because through fasting and prayers, Jesus was able to conquer the devil.
Yesu anatufundisha kwamba tusali na kufunga
Jesus is teaching us to fast and pray
ndio tutashinda shetani.
And we will be able to conquer the devil.
Mama tena atatusomea Esther.
We are going to read the book of Esther, chapter 4.
Esther 4, Esther 4:9-17.
The book of Esther, chapter 4,
Tuko tu muhali ya kufunga na kusali na kufunga.
verse 9 through 12.
Ndio somo letu la leo. Msisahau kufunga ni maombi ya muhimu sana. Kufunga ina maana katika Ukristo, maombi ya kufunga.
The topic for today is the importance of prayer and fasting.
Mama tusomee Esther 4:9 hadi 17.
Ambaye alishapata mbele yangu anaweza kunisaidia tafadhali?
Esta 4:9 hadi 17 inasema Hataki akarudi kwa Esta na kumwarifu lile Mordekai alilolisema.
12.
Kisha Esta akamwamuru amweleze Mordekai, maafisa wote wa mfalme na watu wa majimbo ya kifalme wanajua kuwa mwanaume au mwanamke yeyote ambaye ataingia kumwona mfalme katika ua wa ndani bila ridhaa, bila kuitwa na mfalme, ana sheria moja tu, atauawa. Njia pekee kinyume na hili ni mfalme kumwonyesha fimbo ya dhahabu ili aishi. Lakini siku 30 zimepita tangu nilipoitwa kwenda kwa mfalme. 12. Wakati maneno ya Esta yalipotaarifiwa kwa Mordekai, Mordekai alirudisha jibu hili: usifikiri kwamba kwa sababu uko katika nyumba ya mfalme wewe mwenyewe katika Wayahudi wote utapona. 14. Kwa kuwa kama utakaa kimya wakati huu, msaada na ukombozi kwa Wayahudi utatoka mahali pengine, lakini wewe na jamaa ya baba yako mtaangamia. Nani ajuaye kwamba hukuja kwenye nafsi ya kifalme kwa ajili ya wakati kama huu? 15. Kisha Esta alituma jibu hili kwa Mordekai: nenda kusanya pamoja Wayahudi wote walioko Shushani, fungeni kwa ajili yangu, msile wala kunywa kwa siku 3 usiku na mchana. Mimi na wajakazi wangu tutafunga kama mnavyofanya. Baada ya kufanyika hili, nitakwenda kwa mfalme hata ingawa ni kinyume cha sheria. Ikiwa ni kuangamia na niangamie. 17. Kwa hiyo Mordekai alikwenda zake na kutekeleza maagizo yote ya Esta. Amen.
Amena. Hapa ni andiko inatuzungumzia juu ya Esther. Nikizani sote tunajua juu ya hii habari ya Esther.
The scriptures are talking the story about Esther, the story that we know,
Kisi alipata alikuwa mke wa mfalme.
how she was a queen.
Esther alikuwa mke wa mfalme, tunajua sote hii habari. Mordekai alikuwa mjomba wake,
Most of us know the story that Mordecai was his uncle.
na kisi Amani alitundikwa kwa ajili yao. Tunajua sote hii somo, hii andiko.
We all know the story. Most of us know the story.
Esther kisi alikuwa anajibu hapa Mordekai, alikuwa anajibu huyu Nataki, ni mfalme alikuwa anaenda kwa Esther. Mordekai alikuwa anaambia huyu Nataki apeleke habari kwa Esther. Esther naye anarudishia mjomba wake, mjomba yake.
So they were using a messenger to, Mordecai was using a To send the message to Esther, and Esther would send the message back to his uncle, to her uncle.
Lakini hapa jibu la Esther lilikuwa nzuri sana na ndio maana alipata ile ufalme.
And the answer,
Esther kama alijibu hapa, alijibu vizuri sana.
the way Esther answered to the message that was sent to her was a very good way.
Tusome tena ili tusikie Esther alijibu nini.
Let us read the scriptures and hear what Esther said.
Basi 15 inasema, basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3 usiku na mchana, nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza. Amena. Tunasikia hapa kisi Esther alishinda ni kupitia maombi.
Esther was able to conquer because of prayers.
Esther hangeshinda maombi, hangeshinda ile kukuwa mke wa mfalme kama hawangefunga.
Esther wouldn't have been able to be the queen if they never fasted.
Esther aliambia Wayahudi wote wafunge.
Esther told all the Hebrews to fast.
Wafunge kwa ajili yake yeye ili apite.
They should fast because of her.
Na ndio walifanya hivyo hivyo. Na yeye mwenyewe akajibu hapo kama naye na wajakazi wake watafanya hivyo hivyo, kufunga siku ngapi yenyewe wanatuambia hapa, wanatuambia siku 2 bila kula, bila kunywa. Wamama tunafunga?
So she asked her servants to also fast.
Ndio swali yangu leo. Wamama tunafunga kama vile Esther alifunga na akapata kuwa mke wa mfalme? Esther tunafunga kweli?
Do we fast and pray?
Kama maandiko matakatifu yo peke natuambia kama wao walikuwa wanafunga, kwa nini sisi Wakristo tusifunge kwa leo?
If the Bible says that they used to fast and pray, why don't we do it as Christians today?
Unaweza hata kujitoa hata kwa ajili ya watu ambao wanasumbuka huko nyumbani.
You can also volunteer to pray for people who are struggling.
Kama sisi hapa tuko tuna chakula, tuko na mavazi, tunalala vizuri.
For people, as we have food, clothes,
Kuna watu nyumbani wanateswa.
there's people back home who are suffering.
Na hawa walifunga kwa ajili ya Esther. Kwa nini na sisi tusifunge hata kwa ajili ya wandugu zetu ambao wako nchi zetu?
Esther's family was able to fast for her, so why don't we fast for our people back home?
Tunaweza kufunga hata kwa ajili ya mayatima. Mayatima wako wengi wenyewe wanakosa msaada.
We can also fast for all the orphans who need help.
Usijidharau wewe kuona kwamba utafunga. Unapofunga leo, Mungu akujibu.
Do not ignore every time you take time to fast and think that God might not answer you.
Anajibu kwa wakati wake. Unaweza hata kujitoa.
God answers.
Unaweza hata kujitoa bila kula,
You can also volunteer not to eat
bila kunywa, kuombea hata wale ambao wanabeba injili mbele ili songe mbele.
or to drink for people who spread the gospel in the world.
Tunaweza hata kuombea kwa nchi zetu na zikageuka zikakuwa na amani.
We can also fast for our countries so they can have peace, and it might happen.
Kama vile Esther aliambia watu wote, Wayahudi wote,
The same way Esther asked the Jews,
aliwaambia wafunge kwa ajili yake
she asked them to pray for her
ili apate kufanya nini? Kupata ufalme. Na matokeo ya
so she can continue being the queen. And the results that Esther got,
Esther ilikuwa ni kufanyikiwa akapata ile ufalme, ile kukuwa mke wa mfalme. Kwa sababu ya nini? Ya kufunga.
and she was able to stay the queen because of the fasting and prayers that her people did.
Kama Esther alipata nguvu za kama Esther alikuwa mke wa mfalme ni sababu ya mafungo. Eske na sisi tunafunga?
If Esther was able to be the queen, it's because of fasting.
Wamama tupo tunafunga mafungo kwa ajili ya hata ya jamaa zetu ziko nyumbani, nchi zetu.
So do we fast? Do we fast for our families? Do we fast for our countries back home?
Tusikuwa watu wenye kupenda tu chakula, leo tunakula, kesho tunakula.
We should not love food that much.
Bila mafungo, bila maombi ya mafungo hatuko kitu.
Without fasting, we are nothing.
We know that here in America,
Inakuwa vigumu watu kusema ndafunga leo niache chakula, hapana.
our refrigerators are filled with food.
Lakini ukijitoa kwa ajili ya kufunga hata siku moja, mafungo ni yale ambayo naambia Mungu,
If you volunteer yourself to just fast for one day, when you ask God,
leo nitaacha kukula na kukunywa ili nifungie kitu fulani, na Mungu anajibu
I will not drink or eat today, to ask God to answer your prayer, and He will answer and He hears us.
na Mungu anatusikia. Na ndio maana pale nilisema kwamba maombi ya mafungo
And that is why I said fasting prayer services is surrendering yourself, is crying to God, and God hears us.
ni kujikana mwenyewe, ni kulilia Mungu, na Mungu anasikia. Mungu anatenda. Upende usipopende, ukatae, useme kwamba leo nilifunga,
Whether you like it or not, and say that today I fast, I will fast tomorrow.
kesho nitafunga, kisha sitaona jibu kweli.
And I won't see
Ni ulizo, tufunge leo, tuseme tunafungia mayatima
the answers. Let me say, if we fast for the orphans today,
wapate hata mavazi, hata chakula nyumbani.
if they can get food or clothes,
Ujitoe siku zako mbili,
and volunteer 2 days,
kisha Mungu hatajibu kweli?
and you think God will not hear your prayers?
Mungu atajibu, na Mungu anajibu, yeye anajibiaka kwa wakati wake.
God will hear you. And you might fast today,
Unaweza kufunga leo, lakini Mungu yeye saa zingine alijibu hata mbele ya wewe kufunga.
and maybe God might have answered before you even pray.
Anaweza hata kujibu kwa miaka 10 itapita, lakini wewe usikate tamaa.
He might answer 10 years later, but do not give up.
Usiseme kwamba sitafunga tena.
Do not say that you won't fast anymore.
Tukua watu wenye kupenda maombi ya kufunga, wamama.
We should be people who love to fast and pray.
Wamama wenzangu, tukue watu wenye kupenda maombi ya kufunga, sababu humu Amerika mwenye tuko ndio haiko nchi zetu, hata tukisha citizen, hatuko wenye nchi.
My fellow women, we should be people who love to fast and pray. Because here in America, it's not our countries. We can go here. We are not, it's not our countries.
Nchi yetu ni kule kwa tulitoka.
Our countries are back where we came from.
Sasa ukibaki tu kuwa nasema mimi nishakakuwa citizen, sitarudia hata nyumbani.
If you think that you're already a citizen and you won't go back, it's not a Christian way to live.
Ile ni maisha ya, haiko maisha ya Mkristo. Unaweza hata kukua Marekani hapa na unafungia hii nchi yenyewe tuko ndani,
You can be here in America and fast for the country because we don't know what's going on.
sababu hatujui kinini kinapita. Lakini ukijitoa mbele ya Mungu, naambia leo Mungu, nitaacha kukula bila kunywa kwa ajili nifungie hata hapa kwenye tunaikaa,
If you tell God that I will fast for the country that I'm living in, He will protect you.
na Mungu atakuwa anatuchunga. Wewe na mimi hatujue kama kuna watu ambao wanalala wanatuombea, wanafunga kama sisi hatufunge.
We don't know if there's people who pray for us.
Kuna wengine ambao wanajitoa kwa kazi ya Mungu ili waombee hata watu wote ambao wako Marekani,
If we don't fast, there's people who volunteer themselves to pray for people in America.
na Mungu anajibu kupitia maombi yao, na Mungu anatuchunga usiku na mchana.
And God answers through their prayers, and God protects us morning and night.
Mungu atusaidie sana wamama, tukue watu wenye kufunga, tukue watu wenye kujua kufunga kama vile Esther aliambia Mordekai,
May God help us so we can be people who fast and pray. We should be like Esther, the same way she asked people, his uncle Mordecai,
akawaambia Wayahudi wote wafunge kwa ajili yake,
for her people to fast for her.
na wakafunga kwa ajili yake na akapata kushinda.
And they were able to fast, and she was able to conquer.
Mama, tena utatusomea Luka 2:36 na tutaishia hapo.
We're going to read the book of Luke, chapter 2, verse 36.
Tutasoma katika jina la Yesu Kristo. Luka sura yake ya pili na mstari wake
Wa 36 peke yake.
36. Tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Chapter 2, verse 36.
Tena alikuwako hekaluni nabii mmoja mwanamke mzee sana, jina lake Ana binti ya Fanueli wa kabila la Asheri. Hapo
Ndio.
narudia tena, alikuwapo hekaluni nabii mmoja mwanamke mzee sana, jina lake Ana binti ya Fanueli wa kabila la Asheri. Alikuwa mzee sana, naye alikuwa ameolewa na kuishi na mume kwa
Who was married and she was very old,
Mashida bado zikingali dunia huu tuko, mashida ziko mingi.
who also fasted and prayed and stayed in the house of the Lord so God can answer her prayers.
Swali ni je, wewe mama, baba tulie hapa, kijana, tunafunga mafungo?
The question comes, woman of God, man of God, do we fast and pray?
Ni kwako na kwangu, tunafunga mafungo kwa ajili ya kuomba juu ya shida zetu, juu ya nchi zetu, juu ya jamaa zetu, juu ya kazi ya Mungu iendelee mbele?
Do we fast and pray for our problems, for our countries, for other people, for God's work to go forward?
Kama haufunge mama, tuwe tayari kwa kufunga mafungo,
We should be ready to fast and pray.
tujitoe kwa kazi ya Mungu kwa ajili ya kufunga ili kazi ya Mungu iendelee mbele.
We should volunteer in the work of God. We should volunteer to pray for the work of God so it can go forward.
Tuache kukula hata siku moja, tujipatie siku tuseme nitaomba leo kwa ajili hata ya korale ya waimbaji,
Let us volunteer one day without eating or drinking, so we can pray for the choir or anything else.
nitaomba leo kwa ajili hata ya wababa.
Let me pray for the men in the church.
Tujitoe kwa kazi ya Mungu kwa ajili ya mafungo.
We should volunteer ourselves for the work of God.
Tuwe tayari tutalipwa na Bwana tukifunga mafungo na kuombea watu wengine.
We will get the results from God if we pray.
Acha Mungu abariki neno lake kwa mchana wa leo kupitia jina la Yesu, amena.
May God bless His word. Amen.
Tunafika mwisho wa kipindi chetu, tunaenda kukaribisha Papa Motema kwa kutufungia ibada.
Tuombe. Mtakatifu, Muumba wa mbingu na nchi na ardhi, Mungu uliyetenda miujiza na maajabu, umetuwezesha tena kuona muda na wakati kama na huu. Tunaenda kushukuru kwa makuu yote ambayo umetutendea Bwana, na muda huu sasa wana wako wanataka kutawanyika kwenda nyumbani. Ewe Bwana wetu Yesu Kristo, ondoka na nafsi ya kila mmoja, ondoka na kila mmoja wetu Mungu, na watoto wetu pia, na wale watoto wote watakwenda shule kwa siku ya kesho, wote na waleta katika vitanga vya mikono yako Yesu, walinde. Linda Bwana wana wako wote watakaojielekeza kazini. Bwana Yesu, waongezee nguvu. Nasi tunaenda kupiga asante na shukurani kwa yote ambayo Bwana umetutendea. Bariki kila mmoja wetu ambaye amefika mahali hapa na sasa anataka kurudi. Gari tunazozitembelea Bwana hazina macho, bali wewe dereva wetu mtakatifu wa watakatifu, bila kusahau Mungu, bariki kazi za mikono yetu. Hivi tunaomba tukiamini ya kwamba utaondoka na nafsi ya kila mmoja wetu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.